Sasa kumekuwa na zogo kwa upande wa taasisi ya Simba Wekundu wa Msimbazi, yani Sunderland ya Bongo, haswa kwa upande wa wanachama wa Simba, lakini pia katika baadhi ya vikao vya taasisi ya Simba kwa wale wanachama inasemekana pia inasadikika, yani kuanzia mashabiki katika jezi za msimu huu, yani haswa kwa upande wa mdhamini ambaye ni Sunderland aliamua pia kuwekeza akiwa kama production manager. Unaambia kumekuwa na udhaifu au pia kumekuwa na zile sintofahamu kwamba yani ni bora hata jezi za msimu uliopita, yani za Fred Vunjabei, na kiuhalisia kabisa kwamba ukijaribu na kutaka kuweza kuamini, yani chukua jezi ya msimu uliopita ya Simba na tafuta jezi ya sasa hivi, yanazidi kuona utofauti kwamba yani jezi ya Fred Vunjabei ilikuwa ina ubora wa hali ya juu, lakini pia na jezi ya Sunderland kidogo kumekuwa na changamoto. Sasa ndugu yetu Haji Sunday Manara kutoka kwenye klabu ya Yanga Wana Jangwani akatumia fursa na fimbo kuzidi kuambia wanasimba kwamba yani ni heri wakamrudisha Fred Vunjabei. Kwa sababu gani? Kiuhalisia kabisa kwamba yani jezi za msimu huu wa Simba zimekuwa ni jezi ambazo kila mmoja yani ziliweza kupewa promo kubwa sana, lakini katika upande wa ubora zimekuwa ni jezi za kawaida sana, na sio tu baadhi ya wanachama katika matawi mbalimbali, bali pia hata mashabiki pia nao wanakubaliana katika moja za comment mbalimbali za kimitandao. Sasa kwa upande ambao nafikiri Simba kama Simba, taasisi kama taasisi inabidi ilichunguze, lakini pia ichukue hatua iwezekanavyo. Kama kuna uwezekano basi msimu unaokuja Fred Vunjabei achukue nafasi yake, lakini pia aweze kuchukua maono yake. Basi niweze kurejea kwa upande wa Haji Sunday Manara ambaye alizidi kuwapa kisogo kwa kuzidi kuambia kwamba Simba kama Simba katika swala la jezi wameweza kufeli, lakini kitu ambacho nafikiri pia binafsi sijakubaliana na Haji Sunday Manara ni baada tu ya kikosi cha Simba kuweza kuchukua sare katika uwanja wa Ndali ambao uliweza kufanyika pale Zambia kwa timu ya Power Dynamo, na unaambiwa kikosi cha Simba kuweza kutoka bao 2-2. Sasa ikawa ni furaha kubwa sana kwa upande wa Haji Sunday Manara, huku akizidi kuipa nguvu timu yake ya kikosi Yanga wana Jangwani baada ya kuweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Al Merrikh ya Sudan. Sasa kwa upande mwingine ambao nafikiri kila mmoja alikuwa anajua uzalendo kwanza, mambo mengine baadaye. Lakini katika upande wa kuweza kufukua makaburi kuhusu swala zima la jezi, nafikiri kila mmoja anazidi kulishuhudia kwamba jezi za msimu huu za kikosi cha Simba ni jezi ambazo kiusema ni za kawaida. Yaani ukilinganisha jezi za Fred Vunjabei na za sasa hivi, production management ya Simba ya msimu huu huenda tukasema kwamba ni production ya kawaida sana kwa upande wa Sunderland. Sasa Haji Sunday Manara nafikiri huenda kwa pointi kama hizo hapo huenda tukazidi kumuunga mkono sana, lakini katika swala la kuzidi kuiponda kikosi cha Simba katika hatua ambazo nafikiri kila mmoja inabidi aweze kuweka uzalendo mbele na kuacha nyuma masuala ya ushindani ambayo nafikiri kila mmoja anakuwa anajua Simba na Yanga huwa katika swala zima la ushindani, yani ni jambo la kawaida sana. Lakini cha msingi ni kuweza kudrop zile komenti zako, ushauri.